Leo nataka nikufahamishe jambo moja kuhusiana na wale wadada ama wasichana hata wanawake ambao wanapenda kuchagua masuala ya mwenza wake ama mwanaume wa kuishi naye katika mahusiano, mara pengine hata katika ndoa. Nikufahamishe leo kuhusiana na wanawake wanaopenda kuishi na wanaume handsome alafu kichwani empty. Naitwa Jacqueline Jovita na hii ni TripleCircle ya Come TV Tanzania. Tukazungumze kuhusiana na handsome boy. Kwa nini handsome boy? Vitu huwa vinakuwa viwili tu. Cha kwanza, handsome boy ni mtu ambaye anazingatia sana kuweka muonekano wake sawa. Labda anatafuta pesa zake katika kuwekeza kwenye mavazi, kama ni jeans kali lazima apige, t-shirt kali lazima avae, shati nzuri nini, buti lazima avae. Swala la pili ni mwanaume ambaye anapenda pia kuwekeza pesa zake kwenye kufanya mazoezi sana. Kama ni gym ataenda ili tu muonekano wa mwili wake uonekane mzuri na wa kuvutia. Atatongoza marafiki zako wa kike, ulishamtambulisha kwa marafiki zako wa kike, kwa hiyo lazima atatongoza. Yeye hatojali hilo, ataendelea na masuala yake huko nje, ataendelea na vitu vyake huko nje bila kujali kwamba wewe una tatizo humo ndani, umekaa umetulia. Mwanaume ambaye hawezi kusolve changamoto za familia, yani hawezi kusolve matatizo ya familia yake. Kwa nini? Kwa sababu mindset yake alishawekea kwamba mimi naangalia nini kizuri kimetoka na mimi nivae. Ni mwanaume ambaye hatojali kusalitiwa ama kuachwa. Hilo hatojali kwa sababu ulishamtambulisha kwa ndugu zako, marafiki zako, alishajenga pia na yeye ukaribu wa kuwa na hao marafiki zako. Kwa hiyo wewe ukimsaliti hilo hatojali kwa sababu ameshakuwa na uwanja mpana wa kuwa na ukaribu na marafiki zako. Utamsaliti yeye ataspendi na marafiki zako fresh tu. TripleCircle ya Come TV Tanzania inakulinki na moja msichana kuhusiana na mada hii.
Wana changamoto kubwa sana kwa sababu wanaringia sura na uzuri. Unakuta hata akiwa na mwanamke kwenye mahusiano, akiwa na mpenzi, yule mpenzi anapata changamoto kwa sababu yule mpenzi unakuta anamuwaza yule mwanaume kutokana na mapenzi ya dhati aliyonayo, lakini yule mwanaume yule anakuwa ni mwanaume ambaye anapita tu, anajiona yeye ndiye bora, anajiona yeye ni wa thamani, ana uwezo wa kupata mwanamke yoyote yule anayemhitaji katika ulimwengu huu.
Ndiyo, sambamba na hayo hatujamwacha afisa ustawi wa jamii.
Na mimi ninaungana na hizo switch ambazo amezizungumzia Jackie. Vile vile kama alivyo mwanaume anavyopenda wanawake wazuri, nao wanawake wanapenda wanaume ambao ni wazuri, na hii ndo dunia ya sasa, kwamba mwanaume akiwa mzuri, sex body, hafanyi kazi, hawezi kuihudumia familia, yeye anapenda kutumia tu, na ndo ile dhana ya kumuita mwanaume Mario ilianzia hapo. Lakini msije mkatuchukulia vibaya kabisa kwamba wanaume ambao ni wazuri, ambao ni mahandsome hawafai kuwa nao. Hapana. Lakini kama mtaalam wa masuala ya ustawi wa jamii, ninaiweka hii kama mindset. Unapokuwa na mwanamke mzuri, basi hakikisha pia akilini yuko vizuri na unaweza ukajenga naye maisha na akasimama kama mama. Lakini pia unapokuwa na mwanaume ambao ni handsome, pia unaweza kuwa na mwanaume ambaye ni handsome lakini ana akili na anaweza kuwa na mindset vizuri vile vile na mkajenga familia. Cha msingi ni kujua mitazamo yenu inafanana.
Ndiyo, nafikiri kuna kitu umejifunza hapo kuhusiana na mada hii. Tukutane kwenye comment section. Naitwa Jacqueline Jovita.